Nawapenda sana, na mimi nataka niwaulize watu wa Chonyi hapa, kwa mapenzi ya Mungu tutaunda serikali mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi nataka hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, nataka tuunde pamoja na nyinyi. Tunaelewana? Mambo yale yamesemekana hapa, waziri wa hapa, spika wa pale, mambo hiyo yote itawezekana kama kwa pamoja. Sitaki mkuje muwe ni watu wa kuomba. Hapana, ati mngojee tuunde serikali alafu mkuje. Hapana, nataka tuunde pamoja. Safari hii tuanze hapa pamoja. Na ndio nimekubaliana na kina Aisha hapa, tumekubaliana na kina Owen Baya hapa, tumekubaliana na kina Paul Katana hapa ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao tunaunda pamoja na watu wa Pwani. Na tayari mnaona mambo imebadilika. Niliambia hawa ndugu zangu pale mbeleni, Kenya imebadilika. Wananchi wanataka kujua ni nini ambayo imepangwa kwa ajili yao. Tuache kupanga mambo ya viongozi. Eti tunasema tunataka kubadilisha katiba ndio kupatikane cheo hii, watu wagawane mamlaka, wengine wagawane mali. Nasema hapana, safari hii tunataka kuongea mambo ya uchumi. Watu wa Chonyi hapa wanataka kujua yule ambaye hana kazi atapata kazi jinsi gani, ajisimamie, awe na pesa mfukoni. Mkulima wa korosho, mkulima wa maembe, mkulima wa mnazi, yule mfugaji wa ng'ombe, ni nini tutafanya aongeze mapato, awe na soko, aweze kuwa na pesa mfukoni, tuondoe umaskini ili tuachane na mambo ya ukabila. Ni mnanielewa? Na mumeona sasa wale watu wote, hata wale walikuwa wanapambana na mambo ya kubadilisha katiba, wale wa rege, wale wote sasa wamekubali ya kwamba mambo iko pale kwa uchumi, na ndio tunawaambia tunaanza chini, mahali mwananchi wa kawaida yuko, hapo ndio tutaanza mambo ya mazungumzo ya uchumi, ndio tuweze kubadilisha Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tuendelee kuongea mambo ya kubadilisha katiba ama tubadilishe uchumi, kila mtu akuwe na pesa kwa mfuko? Si tubadilishe uchumi? Basi hapo ndio tuko. Na mimi nataka niwashukuru sana, na mimi nataka nimalizie kwa kuambia msibahatishe. Unanisikia? Msicheze karata ya pata potea. Kama mtu hana historia ya kujenga barabara, hajaunganisha stima, hajajenga technical training college, hajanunua basi ya shule, wewe unafikiri miujiza gani itatokea akuje apange uchumi mpaka wewe ukuwe na pesa kwa mfuko? Hala, sijui kama tunaelewana. Yes. Kama mtu ni mtu ya kupiga tu story, oh, ilienda ikarudi, TV rege tialala, oh, alafu akwambia kwamba atapanga uchumi, mtu ya kuongea story hiyo atapanga uchumi mpaka uweke pesa kwa mfuko? Hapana. Nataka tuelewane. Tuko pamoja? Nirudi hapa Chonyi tena, tukuje tushirikiane, lakini siwezi kutoka hapa kabla sijajenga kanisa ya Kefa ya Kidutani, kwa sababu mbali na mambo haya yote tumesema, Biblia inatufundisha ya kwamba Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo haya mengine yote tutaongezewa. Kwa hivyo Chipa Junior, nitakupatia shilingi 500,000 uende usaidie kanisa la baba yako Askofu Shujaa wa Imani hapa Kigutani ya Pefa. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you.